Tuongee kuhusu, hapa tuongee kuhusu mzingo. Perimeter, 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 perimeter. Haya, hapa kuna mstatili, kuna pembe sita, pembe sita, kuna pembe nane, pembe nane, kuna mraba, mraba, tuseme kuna msambamba, msambamba, hii ni parallelogram. Kuna trapeza au pande pacha, inajulikana kama pande pacha, jina trapezium kwa Kiingereza. Inaitwa trapeza au pande pacha au tenge. Iko na majina kadhaa. Iko na majina kadhaa. Kuna msambamba sawa, inakaa kitu kama hii, inakaa kama hivi. Kwa sababu pande zote zinafanana na imekunjana hivi. Msambamba tita, msambamba sawa. Kuna maumbo zingine lakini kama mviringo, hata soma kuhusu mviringo, duara, naziandika tu ili watu wazikumbuke. Sasa tuseme kuna swali la kwanza tumechora kitu kama hii. Tunachora hivi iende, inafaa kuendaje? Hivi hivi, tuseme hivyo. Tuseme mita 2, mita ndasema kila kipimo kiko ni mita. All units are meters. All units are in meters. Kutoka hapa hadi hapa ni mita 2. Kutoka hapa hadi hapa 6. Kutoka hapa hapa hadi hapa 6. Kwa hivyo tunaulizwa mkulima, tunaambia mkulima ameamua kuweka uzio kwa shamba yake. Uzio kwa shamba yake. Itakuwa uzio ya mita ngapi? Kwa hii nini, hii yote. Kwa hivyo uzio fence, uzio. Kwa hivyo utaenda ukizunguka ukiongeza zote. Kwa hivyo utaanza, wacha nianze na upande huu. Hapa ni mita ngapi? 6. Kwa hivyo 6. Ongeza 6 ukienda hivi. Alafu ukiteremka, sasa hiyo ndio swali. Hapo unafaa kufikiria. Kati ya hapa na hapa ni mita 6 kweli? Hapana. Hapa tunaambia ni mita 2, hapa ni mita 6. Kwa hivyo tunatoa hii, tunapata ni 4. Kwa hivyo hapa hadi hapa tunaongeza 4. Kutoka hapa hadi hapa, hapa ni 6 na hapa ni 2. Tunafanya nini? Tunatoa sita, tunaandika 6 toa 2 ndio ili tupate ni mita ngapi hapo. Tutapata ni mita 4. Tunaongeza 4 tena. Tunaenda hapa, hatuendi hivi. Tunaenda kutoka hapa hadi hapa. Tunaandika 2, alafu tunatoka hapa hadi hapa na tumemaliza 2. Kwa hivyo jibu hapa ni 12, ongeza 8, ongeza 4. Nimeongeza hizi 2 na hizi 2 na hizi 2. Jibu ni 24, ni mita 24. Tuseme aliamua kuweka uzio kwa nyumba pekee. Angeweka uzio ya mita ngapi? Aya, tuseme hii eneo hii hapa ni nyumba. Hapa, hapa, hapa.
Hapa ndo nyumba. Hiyo yote ni shamba na nyumba. Hapa ndo nyumba pekee. Atakuwa na uzio ya mita ngapi? Ataanza hapa mita 2. Nyumba, swali ni nyumba pekee. Ataenda nyumba mita 2, ongeza 2 kwenda hivi, ongeza 2 tena kwenda chini, kwa sababu upande huu na huu uko na usawa. Ataongeza mita 2, alafu ataongeza mita 2. Atapata 8. Itakuwa ni mita 8. Tunaambiwa Nuru, Nuru ni jina la mtu. Nuru alikuwa na kitabu cha Mzingo wa sentimita 100. Upande ule fupi ulikuwa na urefu wa sentimita, au tunaweza sema upana wa kitabu ilikuwa sentimita hiyo. Tafuta, tunaweza sema upana wa kitabu ilikuwa sentimita. Tafuta urefu. Tuseme kitabu inakaa hivi. Tunajua yote ni sentimita 100. Kwa hivyo tuko na upande huu. Hii ni tusema vipimo vyote ni sentimita. Taandika au taandika. Kwa hivyo upande huu hapa hadi hapa ni sentimita 20. Yote ni 100. Kila ambacho tunajua ni upande huu ni 20 na ni kitabu. Kwa hivyo upande huu pia ni itakuwa ni 20. Washatupea upande mbili. Lakini ukikumbuka mstatili huwa inakaa aje? Kitabu kinakaa kama mstatili na huwa inakaa hivyo. Upande hizi tumeambiwa ni hii. Kwa hivyo itakuwa aje? Itakuwa ni hiyo 100, utatoa, utaandika hii ongeza hii, upate 40. 40 utatoa hapa upate 60. Hii 60 ni upande hizi mbili ambazo zimebaki. Kwa hivyo 60 unagawa mara mbili, gawa hii 6 mara mbili utapata ni 3. Kwa hivyo ni 30. Ukiongeza 30 na 20 itakuwa 50. Hapa 30 na 20 itakuwa 50. 52 ni 100. Kwa hivyo jibu ni urefu ni sentimita 30. Asanteni. Leseni imeisha hapa.